Al Kheri Online TV.
Warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi watazamaji, ni tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka huu wa 2022 kutoka nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, ambapo kutakuwa na msafara kuelekea katika kijiji cha Kidugalo Lushoto mkoani Tanga, ambapo hivi sasa tuko nyumbani kwa Sheikh Othman Michael. Kabla ya safari kutakuwa na dua kidogo kwa ajili ya kuanza safari. Ngoja tumpe Sheikh Othman Michael aendelee na mwongozo.
Bismillahir Rahmanir Rahim, nahmadu wa nusalli ala rasulil karim. Safari yetu ya da'wa inshallah tunatoka hapa tunakwenda Tanga na kundi lote hili, watu ambao tuliwatarajia Huraira, lakini Huraira amenieleza jambo zito, kama ni kweli hata linasikitisha, hata ningekuwa mimi pengine lingenishinda kutoka, na ni jambo ambalo la siri, siwezi kulibainisha, dharura ipo. Wa pili Anwar Jongo, Sheikh Anwar hivi sasa amenitumia message, Rufiji kafiliwa, anaondoka sasa hivi. Watatu Sheikh Hilali Kipozeo, inshallah naona amechelewa kwa safari ya kufika hapa, tumempa dakika, akiwa amekawia inshallah tutatangulia. Waliokuwa hadhiri Sheikh Omar Muhia, Sheikh Dimoso, Sheikh Othman Michael. Hivyo nafikiri msafara umekamilika inshallah kheri. Wale ambao tutawaacha watatuia radhi, wale ambao tumewaacha watatuia radhi, na wale ambao inshallah, kwa sababu pia ni kheri, pia kichwa kilikuwa kikiuma, gari zipo za kutosha na watu wa kutosha, ila watu watashinda gari, watu watashinda gari. Pia nilikuwa nikifikiria tutafanyaje fanyaje, kwa inshallah kheri. Na wengine watafuata nyuma, kina Ng'onyo watafuata nyuma, na wengine wametangulia kwa dharura hizo, kwa dharura hizo. Mwenyezi Mungu atujalie mwakani tupate basi inshallah. Mwakani tupate basi. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Allahumma a'inna ala dhikrika shukrika husni ibadatik. Allahumma hawwin alaina safarana hadha. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Bismillah tawakkalna ala Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma nunzila wa nuzalla wa nudhilla wa nudalla au nadhlima wa nudhlama wa najhala nujhala alayya. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Na'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaq. Bismillah ma sha Allah la yasuqul khaira illa Allah. Bismillah ma sha Allah la yasrifu anhu su'a illa Allah. Bismillah ma sha Allah wa ma bikum min ni'matin famin Allah. Bismillah ma sha Allah wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
Mpenzi mtazamaji, tayari dua ndio tayari hapo toka nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, ambapo msafara muda si mrefu utaondoka kuelekea katika mji wa kijiji cha Kidugalo Lushoto mkoani Tanga. Tuna jumla ya waandishi wa habari, timu ya waandishi wa habari, timu ya mashehe, ambapo baadhi wamepata dharura, lakini wengine tutaenda nao, wengine watafata nyuma. Kama mnavyoona watu wamepumzika sasa hivi hapa, wanasubiri utaratibu wa kuingia katika magari. Ni mimi ripota wako Saim Mgwao, ambapo tutakuwepo katika msafara huu ambapo watu mbalimbali watakuwepo katika huu msafara. Kadri mambo yatakayokuwa yanajiri nitakuwa nakujulisha. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, bado tuko nyumbani kwa Sheikh Othman Michael, Kama unavyoona watu mbalimbali hao ambao tunaelekea nao katika msafara huo, miongoni mwao mashehe, wako walimu, wako watu wa jaula, gari zaidi ya 7 zinakwenda katika huu msafara. Tunaye Range Rover, tunaye Cruiser, tunaye Alphard, tuna Noah, tuna Harrier, tuna Benzi, ambapo zote hizi zinatarajiwa kuwepo katika msafara huu mkubwa kuelekea katika kijiji cha Kidugalo wilayani Lushoto mkoani Tanga. Ni leo tarehe 12 mwezi wa 10 mwaka huu 2022, ambapo tuko hapa nyumbani kwa Sheikh Othman Michael Buguruni jijini Dar es Salaam. Ngoja nitafute watu wawili watatu. Naye hapa Mwalimu Dimoso. Mwalimu Dimoso ni miongoni wa watu ambao tunakwenda nao katika huu msafara.
Mwalimu Dimoso ni miongoni mwa watu ambao tunakwenda nao katika huu msafara. Mwalimu Dimoso, unazungumziaje huu msafara ambao tunaelekea hapa na Sheikh Othman Michael katika mji kijiji cha Kidugalo wilayani Lushoto mkoani Tanga?
Naam, asante sana mtangazaji, brother yangu, kaka yangu, mwalimu wangu Sheikh Saim. Huu ni msafara mtukufu kabisa kwa sababu wapo watu wengi wanafanya ziara ya misafara kwa malengo mbalimbali, lakini msafara ukiwa unafanya unaenda kwa ajili ya dini ni ushindi mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaufurahia, tunamuomba sana Mwenyezi Mungu atupeleke salama na lile kusudio tulilokusudia liende likaweze kutimia. Naam, hatuwezi isipokuwa kwa mamlaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, kaka Saim.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia Mwalimu Dimoso huyo akizungumzia huu msafara ambao tunatarajia kwenda naye, baadhi ya watu hapa nitaomba wajitambulishe tu. Jitambulishe tu, jina lako nani, uko wapi, unaenda wapi?
Naam, jina naitwa Abasi Suleiman Hamed. Nipo hapa kwa shehe, ni mfanyakazi wake katika masuala ya usomaji hapa na kusafisha mizigo ya sehemu mbalimbali kuelekea Mombasa, Zanzibar, Tanga na miji yote ya Dar es Salaam. Kuna sisi tunasafirisha mizigo yake kuhusu huduma ya dawa kwa ajili ya huduma mbalimbali. Tunaenda kwa ajili ya msafara huu kwa ajili ya shehe, na tunaenda kwa ajili ya kutangaza kwenda kufanya hudhuri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mpenzi mtazamaji, naye hapa mtoto wa Sheikh Othman Michael ambaye naye ni miongoni mwa makamerameni vijana, naye nitampa azungumzie hii safari, anajisikiaje, anaonaje kuwepo katika msafara huu.
Naam, shukran sana Sheikh Saimu Gao. Wanaambiwa safiru tasihu, safirini mupate afya. Kwa hivyo ni moja pia safari ya kupata afya, maana ukikaa sehemu moja pia kidogo mwili na kakama. Kwa hivyo pia tunabadilisha mazingira ya hewa inshallah.
Mpenzi mtazamaji, safiri upate afya, safiri upate afya. Huyo ni miongoni mwa vijana wa Sheikh Othman Michael ambao ni cameraman wake, ni mtoto wake ambaye tuko naye katika huu msafara. Wako kina mama tuko nao hapa, gari tayari zimeshaanza kuwashwa kwa ajili ya safari, Naye mzee hapa atajitambulisha, naye tuko naye kapanda katika gari ya hali ambayo tuko naye katika huu msafara. Babu, karibu, jitambulishe tu, jina lako nani, tuko wapi, tunaelekea wapi? Karibu.
Mimi naitwa Mzee Yusuf Salem Gazija. Tunaelekea kijiji cha Gare, Lushoto, Tanga huko.
Wewe ni mwenyeji huko?
Ni mwenyeji na.
Vipi maandalizi huko?
Maandalizi alhamdulillah, msio na wasiwasi. Karibuni sana.
Karibu sana.
Naam.
Tunakoelekea ni kijiji cha Gare Lushoto wilayani Tanga, mpenzi mtazamaji wa mitandao ya kijamii, ambapo muda si mrefu au ukifika jioni tutakarudishia kuonyesha haya matukio. Kadri mambo yatakavyojiri tutakuwa tunazidi tukionyesha. Bado tuko nyumbani kwa Sheikh Othman Michael. Ngoja nimpate dereva Land Cruiser. Tuna dereva hapa wa Land Cruiser. Huyu naona ni jamii ya watu wa Asha. Basi bado. Salamu alaykum wa rahmatullahi. Sheikh, naomba ujitambulishe, jina lako nani, uko wapi, unaelekea wapi?
Jina yangu Abdulsami Abdurrahman. Mimi nafanya kazi hapa
Wewe unafanya kazi ya
ya Rukia.
Rukia.
Ndio,
Na wewe uko miongoni mwa usafiri kuelekea katika msala huu wa Sheikh Othman Michael?
ndio.
Ushawahi kufika huko? Ushawahi kufika? Mpenzi mtazamaji, huyo ni miongoni mwa wasomi wa Rukia katika kituo hichi cha Sheikh Othman Michael, ambapo kama ulivyomsikia naye amejitambulisha. Tunaenda naye huko katika kijiji cha Kidugalo, kijiji tunaenda kijiji gani Sheikh?
Gare.
Tunaenda kijiji cha Gare wilayani Lushoto mkoani Tanga. Ni msafara wa magari zaidi ya 6-7 kuelekea katika kijiji cha Gare wilayani Lushoto mkoani Tanga. Mpenzi mtazamaji, gari ya waandishi wa habari niko nayo hapa. Ninayo gari ya waandishi wa habari, nitawapa mmoja baada mwingine wajitambulishe majina yao. Wengine mnakuwa mnawasikia tu labda mwajui, lakini tuko nao humu katika gari. Ngoja nimpe mmoja huyu kijana matata sana, mashallah, atajitambulisha jina lake mwenyewe.
Watu wazima huku.
Anza wewe mwenyewe tu, jitambulishe.
Naitwa Slum Saif au Babdeo Milad. Tupo kwenye msafara tunaelekea Lushoto Tanga. Inshallah dua zenu. Soni kuna ndani kwenye mapori mapori huko. Milimani huko. Tupo na rafiki yangu Mzee Almasi hapa. Babu yangu huyo, hana tabu huyo.
Mpe mic, ongoza mwenyewe ndani.
Mkongwe huyu wa wapiga picha hapa Tanzania. Yeye alikuwa anakishi tangu kipindi hiko mpaka sasa hivi. Na leo ana mabegi, nadhani anahamia huko huko leo. Ana mabegi leo furushi. Kajaza katika buti huko.
Na tupo wengi wengi tu, wengine watajitambulisha huko.
Wapi nyuma kwa
Habib. Mzee Almasi anafunza.
Mimi naitwa Abdalla Matotola, swahiba sana mzee Almasi. Niko na mshikaji wangu Riadhi hapa, bismillah.
Mimi naitwa Ridhwani Sharif maarufu kama Riadhi TV Online ZNZ, na bila shaka tuko pamoja katika safari hii.
Sasa huyo.
Mimi naitwa Abubakar Amir, Darasa TV.
Mpe mtu wa mwisho ya.
Batnia. Asalamu alaykum wa rahmatullahi. Oba TV inaanza msafara wa kwenda Lushoto. Baada ya kufika Lushoto tutakutumieni vitu moto moto, jiandaeni mamemba wangu wa Oba Online TV inshallah.
Mashaallah. Mpe dereva, mpe dereva.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina alhamdulillah, tunaelekea katika safari, tunaelekea Tanga, Lushoto. Yote kusudio mambo ya dini, watu wakahakika wapate mambo ya dini inshallah, kwa baraka za mashekhe hapa safari kwa salama na amini inshallah.
Basi tunamrudishia mwenyewe sasa, na yeye sasa jitambulishe.
Mimi naitwa Saimu Gwao ambapo ndio amiri wa vijana hao kama mlivyowaona, tuko nao kwenye gari aina ya Alphard ambapo na dereva wetu ameweza kujitambulisha. Ngoja nimtafutie mwenyewe Sheikh Osman Michael. Sheikh Osman Michael atuelezee kidogo malengo ya safari. Sheikh Osman Michael, mara moja kabla kuanza safari, hebu ungetuelezea malengo ya safari, tunakoelekea huko, tunaenda wapi, kuna nini, kuna jambo gani mtazamaji aweze kujua.
Alhamdulillah. Hii kwanza ni safari naenda kijijini kwetu. Huwa na taratibu kila mwaka kutembelea na kwenda kufanya dua za wazee, lakini pia kuna hafla kule, hafalati maulid, lakini pia sambamba na hilo kuna ufunguzi wa msikiti pia ambao umejengwa. Sasa itakiwa pia tukahudhurie mambo yote na ufunguzi wa msikiti huo. Kwa hiyo ni safari ya kidawa kwa kifupi, lakini itakuwa na hili na lile, lakini ndani ya safari ya maulid ya ufunguzi wa msikiti, lakini pia kuna akdi. Moja kati ya vijana wangu wanaoa, kwa hiyo naenda kushuhudia ndoa hiyo. Ndio malengo ya safari yetu hii.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia mkuu wa msafara huyo Sheikh Osman Michael ameelezea malengo makubwa ya safari. Ni safari malengo ya kidawa, ambapo kutakuwa kuna hadhara kule za maulidi na kutakuwa kuna mambo mbalimbali. Hivyo mpenzi mtazamaji wa mitandao ya kijamii, tuna mitandao zaidi ya mitano katika huu msafara. Tuna Babu Dee Online TV, tuna Saimu Gwao Online TV, tuna Adelink Online TV, tuna Oba, tuna Riadhi TV kutoka Zanzibar ambao tuko nao katika huu msafara ambao unatarajiwa kuanza muda si mrefu mida ya saa 6 mchana hii katika jiji la Dar es Salaam. Hivyo njiani kadri mambo yanavyozidi kujiri tutakuwa tunawaonyesha kila hatua. Ni mimi Saimu Gwao nikiripoti kutoka Buguruni katika jiji la Dar es Salaam hapa Tanzania.
Oh, chukua upande huu eh. Ah, wami kamera dui kwenye maji. Eh.
Yaani
Kuna kina kirefu eh?
Hapa kwa Mtigiro Bridge. Nimepata panchi kidogo. Nimepata John panchi.
Yule wizara alipiga ndio maana tulikaa. Yaani luxury huwezi ukatoka kwa heshima hizo hata siku moja.
Hawezi kutoka pale.
Na pale ungeenda pembeni pale kwa hatari.
Hatari Ingeyumba.
Ingeyumba.
Huyo mtu alikuwa hajapiga.
Hawezi kupiga, itakiwa angalie chini na hivi, maana barabara ndio zinavyokuaga vile. Umeona?
Ukienda tu hivi si unaweza ukala mweleka, unaweza kukuta sehemu kuna mchirizi. Yaani angalia hapa na kule.
Ambapo gari limeharibika hapa akisaidiana na vijana wake imebidi aendelee. Miongoni mwa watu ambao tumefuatana nao katika msafara huu tunao Bwana Riadhi. Huyu Bwana Riadhi ametoka Zanzibar, mashallah tuko naye katika msafara, nitampa na yeye aendelee katika mjadala huu, lolote analoona la muhimu inabidi aelezee.
Kitu kimoja Saimo, subiri, unafahamu kwamba kabla ya watu wengi kumfahamu Sheikh Othman Michael ametokea katika ufundi?
Chukua. Hebu tupe faida.
Wewe unafahamu?
Mimi nafahamu.
Wewe unafahamu?
Lakini
Alitokea katika ufundi upi? Ilikuwa ufundi.
alikuwa na ufundi, ni ufundi mechanical, yeye ni electronics, mambo ya electronics ya magari haya, mambo ya umeme,
Alikuwa mtaalamu sana, alikuwa mtaalamu sana huyu bwana.
mambo ya umeme.
Alikuwa mwamba sana ujue kwenye ufundi huyu bwana.
Watu wanamjua kwenye ushehe.
Watu wanamjua leo tu kwenye ushehe tu, lakini ametoka mbali huyu bwana.
Unaizungumziaje safari hii? Kwa sababu wewe mwenzetu umetoka Zanzibar, tuko wote, ushai kufika huko tunakwenda milimani, kuna baridi. Una lolote la kusema kuhusu safari toka tulipoanza?
Na utuambie kama supu ya pweza unayo, endelea.
Safari nzuri alhamdulillah. Huko tunakokwenda mimi nishawahi kufika. Ingawaje nimefika Lushoto. Sijui hiyo Lushoto tunayoelekea leo.
Inaitwa gari.
Leo ni Lushoto karibu na Lukulia.
Panaitwa gare.
Lushoto nishafika, lakini sija hii tunayokwenda leo sijui tunakwenda wapi.
Tafutie ngoshe hapa ongee.
Lakini naona Sheikh Othman Michael tayari amemaliza hapa kidogo kuweka sawa. Hebu tuzungumze naye mawili matatu naye pia. Sheikh, asalamu alaykum warahmatullahi.
Kiuno kinauma.
Pole sana kwanza, maana ndio jambo la kwanza baada ya salamu nilikuwa nataka kuja kukupa pole Sheikh.
Naam. Shukran.
Maana una juhudi kubwa umefanya na kingine kilichokuwepo leo mtazamaji, naona vile vilemba, kanzu, Sheikh kaeka pembeni kwanza ili aweke mambo sawa.
Shukran. Ni kweli.
Nini ambacho kilitokea labda?
Kweli, kweli. Ilikuwa njia imechongwa kidogo na tar road.
Okay.
Dereva ameingia pahala sipo, kwa hiyo tairi ikawa imepinda kidogo rim, na tukaiweka sawa kwa sababu tuna vifaa.
Okay.
Lakini wito wangu, Mtume sallallahu alayhi anasema alilmu dhalatul mu'min, elimu kipotewa cha muumini popote atakapokipata fahuwa haqu biha, kwa thamani yoyote akitafute. Naye mwenyewe nubia biiqra, alipewa utume kwa kuambiwa soma bila kuambiwa asome nini. Tulisoma mambo haya ya mechanics, electrics, yametusaidia leo. Kwa hiyo tumepata faida kwa wasia wa Mtume. Tuwe hivyo inshallah.
Shukrani sana Sheikh Othman. Na bila shaka mtazamaji, mimi hili nilitarajia kwamba najua Sheikh Othman hatazungumza manake asiturejeshe kwa Mwenyezi Mungu ama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na natumai na pia tumeweza kupata faida vile vile, manake ilmu ni kitu ambacho kimempotea mu'min. Wakati wowote unapokutana nacho manake lazima ukaikitaka ufanye nini? Ukitafute. Tuendelee na safari inshallah.
Cha kuvaa hiki kwenye maulidi kishaja udongo mwekundu.
Tunakifua usiku
Sina kuja kuvaa lolote zaidi ya kuswali na kulala.
au kesho asubuhi. Kesho si hamna issue yoyote.
Unaangalia Al Kheri Online TV.